Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Team Zari Boss Lady, nimekuambia kwamba leo mimi niko huku bwana kwa kusogezea vitu vyote ambavyo Team Zari Boss Lady wameweza kuvizungumza. Siku mbili tatu hizi ambazo hatukuweza kupita huku, basi leo nimepata muda kidogo nipite pite huku tuweze kuona kitu gani ambacho kinaendelea, au sio? Sasa tumekomea hapa ambako Team Zari Boss Lady wameweza kupost hapa. Kuna ujumbe ambao wanasema watu wasikijua ni kwamba Hamisa Mobetto anajifanyaga kama vile hana shida na mtu, yeye ndo anachukiwa na watu, ila huyu dada kwamba ila yeye hana shida. Kwamba watu wanajua kwamba Hamisa ndo anachukiwa na watu ila yeye hana shida. Anasema lakini msichokijua ni kwamba huyu dada jamani ni mnafiki huyo, anajifanyaga yupo kimya, kumbe ana watu wake na mafekero yake kama yote. Ukuta yeye ndo anaenda kucomment kwa Lulu na mafekero. Anasema eti wewe mtu kaposti mtoto wake tu anakumuisha happy birthday. Mtu anakuja kusema unaposti mtoto kwa sababu ya Hamisa Mobetto kanunua range. Kwa hiyo watu wasifanye mambo yao jamani. So hapa wanazungumzia kuhusiana na issue ya Lulu. Sasa hapa wakaja akasema kwamba ipo siku atakuja kuumbuka vibaya. Ipo siku atakuja kuumbuka vibaya. Unaweza kuta ni kweli yeye ndo anaendaga kucomment kwa Lulu. Sasa comment za watu hapa zikawa ni nyingi. Huyu akaja akasema mbona Irene ananunua hayo marenji na hana kelele hizi jamani. Yaani kuwa mshamba nayo ni kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba huyu anafanya kwa mashindano na kuprove watu wrong akina sisi. Anatafuta uboss lady by fire by force. Yeye akaja akasema kwamba hata mimi nimeshangaa mbona Irene Uwoya anafanya sana matumizi na ila hatuone wakimshindanisha au kumuongelea sana. Ila Pugi akinunua vitu au kitu chochote wanataka watu wasiposti kitu kisa Pugi kanunua gari. Yakaja akasema na utashangaa akipata kitu kipya ataenda kwa Mange Kimambi na Mange lazima amtukane Zari Boss Lady ili wapate kiki. Yakaja akasema ndio maana hawafanikiwi, anachofight ni kwamba ndio maana hawafanikiwi, anachofight ni kuseksi hovyo hovyo akipata kitu cha kushindana na Lulu au Zari Boss Lady. Kwamba ni kuseksi hovyo hovyo ili apate kitu cha kushindana na Lulu au Zari Boss Lady. Vitu vyake vingi ni vya temporary tu. Imagine issue ya Dylan ilivyokuwa, ila imeishia wapi? Alexi aliishiaga wapi? Rick Ross ameishia wapi? Ukifanya kitu ili mwenzako atukanwe au azalilishwe, ujue hicho kitu hakitafika mbali. Ile range nyeupe kubadilisha tu taa alishindwa. Huyu akaja akasema kwamba nakwambia ndo maana huyo dada yake Mange Kimambi kila akimposti Hamisa Mobetto ujue lazima jina la Zari Boss Lady litawekwa. Anasema ili sisi timu Zari Boss Lady tukasirike, tuendeleze marumbano. Huyu akaja akasema kwamba angejifunza kwa Wema Sepetu maana enzi hizo Mange Kimambi alimtumia sana Wema Sepetu ili kumtukana Zari Boss Lady, lakini angalia Wema Sepetu sasa hivi yuko wapi? Anasema kama renji, mbona Irene Uwoya ana renji, Nandy ana renji, kwa nini Hamisa Mobetto mpaka watu wengine watukano jamani? Huyu akaja akasema mbona umesahau Joshi Adeyeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba list ni ndefu sana. Anasema kwamba kuna watu tusiowajua pia. Huyu akaja akasema kwamba wako wengi tu, alafu kila mwanaume anayekuwa naye ni bwana wa rafiki yake. Anasema kwamba hata huyo Mtogo Sekuta alikuwa ni bwana wa rafiki yake pia. Huyu akaja akasema kwamba wako akaja akasemaje huyu? Anasema imagine siku zote mtu unatumia kwamba siku zote tunakwambiaga kwamba huyu ana mafekero mengi sana, lakini aga mtu amene. Huyu akaja akasema yani sana, anasema she is behind all of this shit. Huyu akaja akasema well said kabisa, kumbe na nyewe mligundua. Huyu akaja akasema kwamba huyu mwanamke ni shetani kabisa. So hapa naona wanaendelea. Nimekwambia leo mara mimi sitachoka hapa. Wanaendelea. Naona hapa wamemposti Zari Boss Lady na kuja na kumwekea mastar kwamba huyu ndio nyota star. Lakini pia kuna picha hapa ya pamoja kati ya Diana Spice Diana pamoja na Diamond Platnumz. Naona hapa wakaja tu wakamtagi hapa Diana Spice wakamwambia kuwa makini. Haya. Okay, sawa. Lakini pia hapa naona wakaja wakaposti Zari Boss Lady Alafu akaandika pia ule ujumbe, naona wamekopi ule ujumbe ambao Zari Boss Lady aliweza kuandika, nadhani niliweza kukuletea hii story siku ya jana kwamba one of the biggest causes of regret and unhappiness in today's culture is the grass is greener mentally. Anasema kwamba the grass is not greener on the other side, it's greener when where you water it. Anasema kwamba most of the people don't want to mow their own grasses because it actually takes work. Anasema happy new week, let's start watering our own grasses. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika jana Zari Boss Lady. Haya, ukiachilia mbali na huo, naona hapa amekuja na kupost account ya account. Naona hii ni account ya shabiki wa Wema Sepetu, imeandikwa Wema's Advocate. Hapo akaja tu akaandika kwamba yani ukifungua account ya kumtukana tu Zari lazima hii fisi maji ikufollow. Kwamba huyu Wema Advocate huyu kwamba mtu yoyote utakayefungua account ya kumtukana Zari basi Wema Advocate lazima atakufollow. Huyu akaja akasema akafungua mpya kumbe. Akaja akasema nahisi ni ile nyingine kabadilisha jina tu. Okay, sawa. Lakini pia amekuja hapa wakaposti pia hapa naona hii ni video ile ambayo niweza kukuletea ya Hamisa Mobetto, kidogo aliweza kucheka alafu mdomo ukawa kama umetanuka fulani hivi, akawa kama mzee mzee. Huyu akaja akasema kwamba kutana na Hamisa Mtanzania wa kwanza kucheka kitajiri, ndo akacheka sasa kitabasamu fulani hivi, nadhani nilishakuleteaga hiyo video. Huyu akaja akasema kwamba kama anataka kupiga mswaki hivi, kwa sababu kwamba hicho kicheko ni cha shida tupu, tajiri gani mbona Forbes hawamtambui? Huyu akaja akasema cheko la kichawi Promax. Kwa sababu kwamba ushawahi kuona beberu akinusa mbuzi jike halafu likalamba mkojo linavyofanya mdomo. Anasema huu ndo mfano sasa. Anasema kama hujawahi kuona. Huyu akaja akasema kwamba mama majembe. Huyu akaja pia akasema kwamba thank you makeup hello. Huyu akaja akasema cheko la kikaraba. Anasema nimecheka kama mazuri. So yeah, nimekwambia leo nitapita pita huku kwa timu Zari Boss Lady tuweze kuona vitu gani ambavyo wameweza kuvizungumza. So kaa na mimi karibu tu, twende nao mfululizo mwanzo mwisho.